Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab faghfarna lahu dhalik wa inna lahu 'indana lazulfa wa husna ma'ab. Tuliishia katika aya nambari 20. Kwa hiyo tunaondokea kwenye aya 21 leo. Hii inazungumzia mtihani ambao alipewa Nabii Daudi alayhi salam na Mola wake kwa ajili ya kuangaliwa uwezo wake na ufanisi katika utendaji wa majukumu aliyopewa. Allah huwa anawapa hata watu watukufu mitihani, na kila mtahiniwa hupewa mtihani wa level yake. Yubtala nasu ala qadri dinihim, Mtume amesema watu wote ni watahiniwa, lakini hujaribiwa watu kwa mujibu wa dini yao, yani kiwango chake cha imani na taa au nafasi aliyo ndiyo inayodetermine mtihani wa kiasi gani apewe. Kwa hiyo na mitume nao huwa wanapewa mitihani. Wa hal ataka naba'ul khasmi, Allah anamuuliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umeshaipata habari ya ugomvi? Idh tasawwaru almihrab, wagomvi walipopindukia ukuta wakaingia kwenye mihrab. Idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum, mihrabu iko kwenye kasri ya Daudi, ni sehemu tukufu inayoheshimiwa kuliko sehemu zote za nyumba yake, kwa sababu hapo ni mahala anapofanya ibada. Sisi huwa tunajenga majengo, mtu akakata mwenyewe anavyotaka, hapa dining room, living room, sitting room, master bedroom, kitchen, wapi.
Lakini tunasahau kuweka musalla kwa sababu si watu wa kusali nyumbani. Hiyo msikitini ukipata nafasi, ikikutoka ndo imetoka. Lakini watu wanaojua kutengeneza makazi mazuri ya akhira, sehemu ya ibada nyumbani muhimu. Kwa hiyo Daudi kwenye jumba lake kulikuwa kuna sehemu hiyo yenye kipaumbele cha kwanza. Mwenyewe hapo akimaliza shughuli zake za kuhudumia umma, hapo anakuwa na muamala baina yake na Mola wake, ndio inaitwa mihrab. Idh dakhalu ala Dauda, huu ugomvi wa wahasimu uliingia kwa Daudi kwenye hiyo mihrab. Fafazia minhum, Daudi akafadhaishwa na ujio wa wageni hawa. Qalu la takhaf, wakamwambia usihofu mzee, hatujaja kwa shari, kuwa mpole tu. Khasmani, sisi ni wagomvi, tuna kambi mbili za utesi, tunateta, tuna jambo linatugombanisha. Bagha ba'duna ala ba'din, tuna ugomvi unaopelekea upande mmoja kuudhulumu mwingine. Fahkum bainana bilhaqi, tumekuja kwako na ugomvi wetu utuhukumu kwa haki. Hapa ndipo tutakapopata haki. Wala tushtit, wala usipendelee wala usimili upande mmoja, tuhukumu kwa haki kwa mujibu wa sheria. Ukishatuhukumu baada ya maamuzi, wahdina ila sawai sirat, utupe nasaha kidogo za kutuelekeza kwenye njia ya sawasawa, njia iliyonyooka, bado tubaki kwenye insafu. Wakaeleza kesi yao. Mmoja akatangulia kusema, inna hadha akhi lahu 99 najatan, huyu mimi ni ndugu yangu, ana kondoo 99, ana kundi kubwa tu la kondoo. Walia naajatun wahida, mimi mwenziwe nina kondoo wangu mmoja tu. Faqala akfilniha, anang'ang'ania anasema nimpe yeye tuchanganye pamoja. Akfilniha, nipe kondoo wako mmoja nimuingize kwenye kundi langu, watakuwa wetu pamoja. Mimi nakataa, sitaki ushirika wa aina hiyo, lakini waazzani fil khitab, huyu bwana ana hoja za nguvu, ananishinda kwa hoja. Kila nikimkatalia sitaki, yeye anang'ang'ania tu tuchanganye tuchanganye. Kwa hiyo hilo ndo limetuleta hapa, utuamue. Ukishakutuamua utupe nasaha, utuelekeze kwenye njia ya sawa. Daudi alayhi salam qala, akasema, laqad zalamaka bisuali naajatika ila niaji, kwa hakika anakudhulumu kutaka kondoo wako mmoja awaunganishe na kundi lake la kondoo 99. Anakudhulumu. Na kama ni kwa madai ya kwamba watakuwa wenu pamoja, ushirika huu hauko sawa, kwa sababu wa inna kathiran min alkhulatai, wengi wenye kushirikiana kwenye mambo wakachanganya vya kwao, hatimaye nakuwa la yabghi ba'dhum ala ba'd, hudhulumiana. Mwenye nguvu wapo atamdhulumu asiye na nguvu. Sasa huyu ana mali nyingi, kondoo 99, 100 kasoro mmoja. Wewe una wako mmoja, ndo ataongeza idadi ya 100 kwenye hilo kundi, halafu mtauita huu ushirika hisa 99 kwa moja. Ushirika kama huu unakuwa hauna mwelekeo mzuri, mtaishia kwenye magomvi na kudhulumiana. Inna kathiran min alkhulatai, washirika wengi wenye kuchanganya vyao, wakasema tuchanganye tutakuwa shirika. La yabghi ba'dhum ala ba'd, mwishowe hudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, Allahumma, ila hilo halipatikani kwa watu walioamini na wakawa wamenyooka katika kutenda mema. Wa qalilum mahum, na watu wa aina hiyo wako wachache mno. Ndio hukumu ya Daudi hiyo aliyotoa. Baada ya kumaliza Daudi maneno yake tu, wale wageni wakatoweka. Wameingia kwake kwa njia sio ya kawaida, usiku anapiga ibada zake kwenye mihrab. Ni sehemu sio ya kwamba akifika mgeni anaingia. Wamepindukia ukuta wakachupa wakaingia ndani, na ndio maana Allah anasema fafazi minhum, akafadhaika akasema nimevamiwa. Qalu la takhaf, wakamwambia usiogope, amani tu mzee, hatujaja kwa shari, tumekuja na kesi, tuna ugomvi. Sasa ugomvi huo usiku, usingesubiri kesho? Lakini kasikiliza ugomvi, akaona kumbe kesi yenyewe nyepesi, akaiamua na akawapa nasaha. Hizo ni nasaha. Wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ala ba'd, washirika wengi huishia kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa hawadhulumiani wale wenye imani ya dhati na wanaoitendea amali njema. Wa qalilum mahum, na waumini wa aina hii wako wachache sana. Wa dhanna Daudu annama fatannahu, Daudi akahakikisha ule ulikuwa ni mtihani, tumemtahini. Fastaghfara rabbahu, akaomba msamaha kwa Mola wake. Wa kharra raki'an wa anab, akasali akarukuu na kusujudi kumuomba Mola wake msamaha. Kaja kushtuka baadaye, nimekosea, ule nilipewa mtihani na nimeufanya vibaya, nimefeli. Kwa hiyo akaomba msamaha kwa Mola wake, na aliyeomba msamaha akathibitisha kumsamehe kwa kusema faghafarna lahu dhalik, tulimsamehe kosa hilo. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab, na Daudi mbele yetu ana nafasi nzuri tu na ana marejeo mema. Tulisema kwamba tunazungumza mmoja kama ni kielelezo cha mitihani ambayo hata watukufu nao hutahiniwa, hujaribiwa. Mtihani huu unatakiwa utulize akili kwa kina, ufahamu uzito wake. Lakini kwa kusoma ndo tushasoma, tushapita. Wengine wenye akili ndogo tunahitaji mpaka tena tupewe ufafanuzi na hivi na hivi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wa hal ataka nabaul khasmi, je, Muhammad, imekufikia habari ya wagomvi, watu waliokuwa wana mzozo? Idh tasawwaru almihrab, walipoingia kwenye eneo lisilowahusu kwa kupindukia ukuta, wakaingia kwenye chumba cha ibada. Tafsiri yake ni kwamba wa hal ataka nabaul khasmi idh tasawwaru almihrab, hadha alistifhamu, hili ni suala, lakini suala lenyewe litajib wa tashwiqi lisamia. Mara nyingi kwenye Qur'ani huwa Zinakuja aya kwa mfumo wa swali. Tukisemezwa kwa mtindo huu, hii huwa inatengeneza namna ya yule anayesemezwa kukaa makini kusikiliza. Hata kwenye lugha yetu ya Kiswahili utaratibu huu huwa tunautumia. Inawezekana kwa washabiki wa mpira wameingia kwenye pitch pamoja, wameangalia gemu mwanzo mpaka mwisho, lakini wakitoka huko nje wanavyosimuliana, bwana we umeiona ile aliyoifanya fulani pale uwanjani? Sasa nyote mlikuwepo, mmeona gemu mwanzo mwisho, lakini kama una kitu cha ziada unataka kumkumbusha mwenzako, labda wakati huo hakuwa makini, na yeye atakuwa na shauku ya kusema ehe, hebu nipe nini, kwani kipi unakusudia? Inampa mtu shauku ya kusikiliza habari inayofuata baada ya suala. Kwa hiyo listifham ni suala litaajibi wa tashwiqi lisami, ni suala linalompa shauku, kwanza linashangaza, alafu linampa mtu shauku ya kutaka kusikiliza. Ila ma yulqa ilaihi, anataka asikilize kwa umakini mkubwa lile analotaka kuambiwa. Kama takulu lijalisika, kama ambavyo wewe unaweza kumwambia mtu uliyekaa naye karibu. Hal ta'lamu ma waqa'a al-yawm, unajua lililotokea leo? Kama kuna jambo limetokea mjini na nyote mpo mjini, ukimuuliza mwenzako atakuwa na umakini fulani wa kutaka kujua lipi, maana pametokea mawili matatu ninayoyajua mimi, unakusudia lipi? Unamtayarisha awe na umakini, awe na shauku na hamu ya kutaka kusikia. Turidu tashwiqahu, ukimuuliza mtu suala unakusudia kumpa shauku. Lisimai kalamika, ya kusikiliza maneno yako. Wal maana, na maana. Hal ataka ya Muhammadun, hivi tuseme imekufikia ewe Muhammad. Khabarul jamaati almutanazi'in, habari ya kundi la watu waliokuwa na mzozo, wanazozana. Alladhina, watu ambao tasawwaru ala Dauda, walipanda ukuta wakaingia aliko Daudi, masjidahu, kwenye sehemu yake ya kuabudia nyumbani kwake. Fi waqti ishtighalihi bil ibadati wat taa, wameingia wakati mbaya kwa Daudi, maana wakati huu mwenyewe kautenga baina yake na Mola wake tu, anajishughulisha sana wakati huu kwa ibada na mambo ya kumtii Mola wake. Mchana kishafanya kazi ya kuhudumia umma, ana dhamana nzito ya uongozi, kishakidhi haja za watu mbalimbali, lakini akirudi nyumbani halali usiku kucha, anatenga muda wa baina yake na Mola wake, kama alivyoambiwa Mtume wetu, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ndani ya wakati wako binafsi wa faragha ule wa kupumzika, usiutumie wote kwa kupumzika, jipinde, uwe na ukaribu baina yako na Mola wako. Watu wema wote wanakuwa hivyo. Hata Allah anawasifu siku ya Kiyama, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Sehemu ndogo sana ya usiku duniani wao ndo walikuwa wanapumzika, wanalala, na ule wakati wa alfajiri wao ndo wanautumia kuomba msamaha wakati ule. Kwa hiyo watu wema, hii inakuwa ndo dasturi yao. Anaulizwa Mtume, ushapata tukio hili la ugeni ulioingia kwa Daudi, wakawa na kesi yao wamezozana na Daudi, kwa sababu ya dhamana yake, yeye ndo kadhi au jaji, kwa sababu ndo kapewa kitabu chenye sharia, yeye ndo anayejua kutafsiri sharia. Kwa hiyo kesi zote ngumu, yeye ndo muamuzi. Idh dakhalu ala Dauda, Ugeni huu uliingia kwa Daudi, fafazia minhum, Daudi alipowaona akafadhaika, maana ni mtu ana maadui, na kwa mtindo huu, hii siyo sura ya kawaida ya kuja watu wema wa kheri wakati wa usiku, halafu hawakupiga hodi mlangoni, wamepindukia ukuta wakachupa kwa ndani, lazima afadhaike. Hina dakhalu alaihi, ugeni huu uliingia kwa Daudi min a'la suri, kwa kupindukia juu ya ukuta, wameparamia ukuta juu wakaingia ndani. Fakhafa wartaada minhum, akapatwa na oga, akashtushwa na ujio huu, akasema labda watu wanataka kufanya mapinduzi, wametega wakati huu niko faragha hapa, majeshi wako mbali, wafanye hujuma. Na mwenyewe alikuwa ni mpiganaji, kwa hiyo akakaa mkao wa tahadhari kwa ile fadhaa yake. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wanasema, wa innama fazaa Daudu minhum liannahum dakhalu alayhi bighairi idhnin, kafazaishwa na wageni hawa kwa sababu wameingia mpaka aliko bila ya ruhusa. Kama wangefanya appointment, tuna shida na mzee, wakaambiwa njoni muda fulani, wakati yeye keshapewa taarifa na akatoa time. Watu wamekuja tu from nowhere, wanachupa ukuta, wanaingia ndani, lazima wafadhaike. Wadakhalu min ghairi albabi, alafu hawakupita mlangoni, mageti yapo na walinzi milangoni wamo, hawana habari kilichotokea huko kwa mzee ndani. Wameingia bila ya idhini na wamepita si kwa mlango au njia ya kawaida. Fi waqtin kana qad khassasahu lilibada, tena wamemvamia kwenye wakati ambao mwenyewe alikuwa ameutenga huu ni kwa ajili ya ibada, usiku. Qalu, walipoingia wakamwambia, la takhaf, usiogope mzee, hapa ni amani tu, hakuna tatizo. Kilichotuleta kwako khasmani, kuna timu mbili hapa za watu ambao wana mzozo. Bagha ba'duna ala ba'din, tunagombana wenyewe kwa wenyewe, kuna kitu kinatugombanisha, hatuko sawa. La takhaf minna, usituogope. Fanahnu, sisi, faujanun mukhtasimani, ni timu mbili, kila mmoja nyuma yake kuna washabiki wake. Taadda ba'duna ala ba'din, sisi tuna mzozo wenyewe kwa wenyewe, tumekuja kupata ufumbuzi. Fahkum bainana bilhaqi, basi tuhukumu baina yetu kwa haki. Wala tushtit, wala usipendelee, wala usidhulumu, fanya haki baina yetu. Maamuzi utakayotoa we kadhi, tutaondoka nayo, tutaenda kuyafanyia kazi. Fahkum bainana biladli wala tajurra wala tadhlim, tuhukumu baina yetu kwa uadilifu, wala usitudhulumu, usidhulumu upande wote. Fil hukmi, katika kutoa maamuzi. Wewe ndio uloletewa sharia, hili ni jambo linahitaji ufumbuzi wa kisheria, tupe maamuzi yako. Ukishatupa maamuzi, wahdina ila sawai sirati, utuelekeze kwenye njia ya sawa. Tupe nasaha kidogo, tuache hii mivutano, mizozo, utuelekeze kwenye njia ya sawa. Yani wa arshidna ila wasati tariqi, utuelekeze kwenye njia ya sawa sawa, yani ila tariqi alhaqi alwadih, tuelekeze kwenye njia ya haki iliyokuwa sahihi. Halafu ndo wakatoa kesi yao, inna hadha akhi, mmoja akasema huyu ni ndugu yangu. Inna hadha akhi, huyu ni ndugu yangu. Lahu tis'un wa tis'una na'jatan, Anamiliki kondoo 99. Walia naajatun wahidatun, mimi ninamiliki kondoo mmoja tu. Hadhihi bidayatu qissati alkhasmaini, hapa ndo mwanzo wa hicho kisa cha hawa wagomvi wawili. Wameingia, wamemuona, walimwendea kafadhaika, wakamtoa hofu. Hapa ndo wanaanza kilichowapeleka kusimulia. Inna hadha akhi, qala ahaduhuma, mmoja kati ya wawili kasema, inna sahibi hadha, huyu mwenzangu, yamliku 99 naajatan, anamiliki kondoo 99. Wa hiya untha ad-da'ni, naaja ni untha ad-da'ni, ni kondoo majike, yani wanazaa, anazalisha sana mifugo. Huyu mwenzangu yuko vizuri, anamiliki kondoo majike 99. Wa amliku ana naajatun wahidatun, mimi ninamiliki kondoo jike mmoja tu. Ndio kilichotuleta hapa. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, waqad yukna biha anil mar'ati fayakunu algharadu anna indahu 99 imra'atan wa indi imra'atun wahidun. Wanasema hii inakuwa ni kinaya, lugha waliotumia. Wametaja kondoo, lakini wanamaanisha si kondoo. Algharadu, makusudio, anna indahu, huyo anayeshitakiwa anayelalamikiwa, yeye anao 99 mraatan, anawake 99. Wa indi, na mimi ndugu yake, imraatun wahidatun, nina mke mmoja tu. Faqala akfilniha, ananiambia tuchanganye, yani malikniha, huyu mmoja nimilikishe mimi, waj'alha tahta kifalati, awe chini ya uchunga wangu. Angalizo, kwenye visa vingi vinavyosimuliwa vya Daudi na Suleiman huwa munaingizwa ahadithul israiliyat. Umesikia? Kuna hadithi za Kiisraeli ambazo sio sahihi, ni za uongo, za upotoshaji. Kwa hiyo njia salama ni kuchukua kama ambavyo maandiko yako. Huyu mwenzangu ana kondoo 99 majike, na mimi nina kondoo mmoja jike. Ananing'ang'ania kondoo wangu mmoja nimpe yeye kwenye kundi lake, nakataa, lakini azzani fil khitabi, ananishinda kwa hoja, yani ghalabani fil khusuma, kwenye mzozo wetu au mvutano wetu, huyu jamaa ananishinda kwa hoja, mng'ang'anizi kwenye shauri lake. Washaddada alayya fil qawli wa aghlaza, na anapoongea nami anaongea kwa hamasa na maneno makali, kiasi kwamba mimi nimeona ananitishia maisha. Ndo ni maana tukaamua tuje kwako mzee mfalme hakimu, utuhukumu. Daudi kasikiliza kauli ya huyo mmoja, kaona imemtosha, akatoa matamko yake naye. Qala, akasema Daud, laqad zalamaka, hapo atakuwa anakudhulumu, bisuali naajatika ila niajihi, kwa kukuomba kondoo wako mmoja achanganye na kondoo wake 99, anakudhulumu. Qala lahu Daudu, Daudi alimwambia yule aliyeanza kutoa maelezo, laqad zalamaka bihadha talabi, anakudhulumu kwa dai lake hili au ombi lake hili. Hina arada intizaa naajatika, anapotaka kukunyang'anya kondoo wako, minka, amuondoe kwenye dhamana yako, liyakmila ma indahu ila mia, ili akamilishe kundi alilonalo kwa kuwa na kondoo 100 kamili. Hii si ishara nzuri, pana vinyemelezi vya kudhulumiana. Halafu akasema wa inna kathiran min alkhulatai, na hakika ya washirika wengi wenye kuchanganya changanya mali, la yabghi ba'dhum ala ba'dhi, huishia kudhulumiana mwisho wake wenyewe kwa wenyewe. Mwenye nguvu aliye mjanja atamdhulumu mwenzake. Ndo maamuzi ya Daudi hayo. Wa inna kathiran min ashurakai, hakika ya washirika wengi, la yataadda ba'dhum ala ba'dhi, huwa wanadhulumiana baadaye wenyewe kwa wenyewe. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa jambo la kudhulumiana hawanalo waumini wa kweli wenye kufanya mema. Hawa siku zote wanakuwa wamenyooka, wanafuata utaratibu, hawadhulumiani waumini wenye kutenda mema. Wa qalilum mahum, lakini watu wa kiwango hiki duniani mara zote wanakuwa ni wachache. Watu wema huwa ni wachache. Wanaosema na kujisifia imani ni wengi, lakini walionyooka, walio kwenye viwango wanakuwa ni wachache sana. Illa almu'minina alladhina ya'maluna salihati, isipokuwa hawadhulumiani waumini ambao wanatenda mema. Fa innahum la yabghuna, hawa huwa hawadhulumiani, wa hum qalilun, watu wa aina hiyo duniani wanakuwa kidogo, au kwenye miji wamo, lakini wanakuwa kidogo sana. Baada ya statement ya Daud, ule ugeni ukatoweka, na ndipo alipotanabahi baada ya kutoweka ugeni. Ugeni ukatoweka, ndo wameona kesi ishahukumiwa, nasaha zishatolewa, washaelekezwa kwenye njia ya sawa, hao wakaondoka kwa njia za ajabu ajabu. Ghafla hawaoni tu, hakuwaona tena kubirukia ukuta, wakatoka kwa nje, kaona hawapo tu. Wadhanna Daudu annama fatannahu, hapa ndipo alipoamka Daudi akasema, huu ni mtihani wa Mola wangu, amenitahini kwenye masala ya uadilifu, kwenye kutoa hukumu, na hapa nimeyakoroga, nimeharibu. Kahakikisha mwenyewe annama fatannahu, kwamba kwa hakika ule ulikuwa ni mtihani tumemtahini, na kaona kuwa kakosea kwa alichokifanya. Alama wa aiqana, alijua Daudi na akawa ana yakini, annama ikhtabarnahu, kwamba tumempa mtihani, bihadhihi alhaditha, kwa tukio hili lililomtokea. Wa tilka alhukuma, yeye ndo mkuu wa mamlaka, mkuu wa dola, alafu ndo jaji mkuu au kadhi mkuu, ana dhamana nzito, kafanya kosa kwenye kuendesha kesi. Fastaghfara rabbahu, alipojua kosa lake akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an wa anab, akaswali sana akirukuu na kusujudi kwa kumuomba Mola wake msamaha. Talaba almaghfirata min Allahi, aliomba kwa Allah msamaha. Wa kharra sajidan lillahi ta'ala, akaporomoka kusali akirukuu na kusujudi kwa ajili ya Allah. Warajaa ilaihi bitaubati wanadami, akarejea kwa Mola wake kwa kutubu kosa lake na kujutia alichokifanya. Ala ma farrata minhu, kwa lile ambalo alilifanya kinyume na utaratibu. Qala Abu Hayani, mwanachuoni Abu Hayani amesema, wa dhakara almufassiruna fi hadhihi alqissati ashyaa, Wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani kwenye kisa hichi wamesema mambo mengi. La tunasabu manasib al-anbiya, mambo mengi ya ovyo ovyo yametajwa kwenye kisa hiki, hayawezi kunasibishwa na hadhi za manabii. Ndio hayo nilotahadharisha kuwa kuna visa vya Kiisrailiyati, waandishi wengine walikuwa wanavichukua na kuandika tu. Anasema mwandishi wa tafsiri hii, kuna visa vingi, kuna maelezo mengi ya watu wa tafsiri ambayo ukiyazingatia hayanasibiani na hadhi za mitume ambao ni maasumini. Lakini kwa sisi kwenye tafsiri yetu, darabna an dhikriha safhan, hatukuona haja ya kutaja chochote katika visa hivyo. Walladhi yadullu alayhi dhahiru alaya, kitu kinachoashiriwa na dhahiri ya aya, min anna almutasawwarina almihraba, aya imezungumza wazi wazi, waliobirukia ukuta kanu minal insi, walikuwa ni binadamu. Hata kama ni malaika wamekwenda kwa umbo la kibinadamu kwa Daudi, wameongea lugha anayoongea Daudi. Dakhalu alaihi, wameingia kwa Daudi, min ghairi almadkhali, pasi na ile njia ya kawaida ya kuingia. Hawakupita kwenye geti, hawakugonga mlango, hawakupeleka appointment, wameingia tu ghafla, wakati siwo. Wa fi ghairi waqtin julusihi lilhukmi, wamekuja na kesi yao sio wakati ambao Daudi hukaa kwenye mahakama kwa muda maalumu ambao huo huwa anasikiliza kesi. Ndio kilicho wazi kwenye aya. Wamekwenda kwake watu wakashtaki kesi yao, wameingia si kwa njia ya kawaida, na sio wakati ambao Daudi aliutenga, wakati huu huwa ninashughulika na mambo ya kesi. Wameenda wakati wa faragha yake mwenyewe, wakenda wakamsumbua. Wa annahu fazaa minhum, na Daudi alifazaishwa na ujio wa watu hao, dhannan minhu annahum yaghtalunahu. Kwa haraka haraka akili inakuja, hawa watu wanataka kunihujumu. Maana kila mfalme ana maadui. Pengine hii ni njama ya watu wamepanga mapinduzi. Inaonyesha kama kumeingia ndani watano sita, wengine washaizunguka nyumba sasa. Lazima afadhaike, aangalie namna ya kujitetea. Idh kana munfaridan, Daudi wakati huo alikuwa yuko peke yake mwenyewe kwenye sehemu ya ibada, fi mihrabihi, kwenye mihrabu yake, liibadati rabbihi, hapo alikuwa anakaa kwa lengo la kumwabudu Mola wake. Falamma tadaha lahu annahum jau fi hukuma, alipobainikiwa kwamba hawa watu wamekuja kwenye masala ya hukumu, wa minhum, akakaa nao kuwasikiliza. Baraza minhum ithnaini au ithnani, aliwasikiliza wawili. Inaonyesha walioingia ndani sio wawili. Ndio maana wakasema nabaul khasmi idh tasawwaru almihrab. Kama wangelikuwa wawili mote ingeliandikwa idh tasawwara almihrab. Kwa hiyo kila mtu ana washabiki wake nyuma, lakini walioripoti kesi yao ni wawili, mlalamikaji na mlalamikiwa, wawili. Hawakawasikiliza litahakumi, kwa ajili ya kutaka kutoa maamuzi. Wamekuja na shauri, awasikilize, atoe maamuzi, kama qassa Allahu Taala, kama alivyosimulia Allah mtukufu hapa. Na Allah amesema alipogundua kafanya kosa, fastaghfara min dhalika, aliomba msamaha kwa lile kosa lake. Min dhalika dhanni, kwa ile dhani kwamba wamekuja watu nimesikiliza, lakini nimekosea kwa sheria za kimahakama. Sheria za kimahakama, kama kumekuja lalamiko, lazima kutakuwa na mlalamikaji na awepo mlalamikiwa. Na unapokwenda mbali wakikuchanganya mlalamikaji na mlalamikiwa, Utahitaji support, kila mmoja alete mashahidi wake. Nyinyi mnagombaniana kitu hichi. Unayo hati ya kumiliki? Sina mzee, lakini mimi nilipewa na babu na babu hakuwa na hati. Na huyu naye asema hii ni haki yangu, nimemiliki. Unayo hati? Sina. Sasa nipe wewe mashahidi wa kunithibitishia hii ni mali yako, na wewe lete mashahidi. Ndo kesi inavyokwenda. Lakini unamsikiliza mtu mmoja halafu unatoa maamuzi. Na mara nyingi kwenye masala kama haya, yule dhalimu ndo anakuwa mjanja wa kusema, anajua kunukuu CPA, yani Criminal Procedure Act, anazo kichwani. Kadhulumu yeye, alafu yeye anashinda mahakamani. Kwa hiyo jaji, unatakiwa uwe na uadilifu, uwe na uwezo wa kuwahoji wote wawili, alafu utagundua aliyemkweli kanyoosha maelezo na mtu ambaye anayapamba maelezo yake kwa uongo anajulikana tu. Kwa hiyo kamsikiliza mtu mmoja tu, alafu akatoa maamuzi, akajua kakosea kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji kesi mahakamani. Wa kharra sajidan lillahi azza wa jalla, Daudi akaporomoka kusujudi kwa ajili ya Allah mwenye nguvu na utukufu. Wa nahnu na'lamu qat'an anna al-anbiya'a masumuna min al-khataya. Lakini usisahau sisi kwenye mlango wa imani tunajua fika kwamba manabii wanakuwa ni masumun, hawawezi kufanya dhulma kubwa kama hiyo ya wazi. Idh, kwa sababu lau jawazna alaihim shay'an min dhalika la batalat ash-shara'a, kama tunge notice kuna yoyote katika hawa kafanya dhulma kwenye dhamana aliyopewa, basi hata hiyo sharia ingekuwa imebatilika. Manabii wanakuwa masumun, hawafanyi makosa makubwa makubwa kama haya ya dhulma, kupindisha sheria, kula vitu visivyowahusu. Manabii wote hawafanyi hivyo. Lakini kule kukosea kidogo kwa mtu mkubwa ndo kwake kunakuwa kosa. Kosa kama hilo kwa watu wengine linachukuliwa la kawaida tu. Walam yathika bishaiin mimma yadhkurun, kama wangekuwa mitume wana tabia hizi za kitapeli tapeli walizonazo watu wa kawaida, yale wanayoyafundisha yasingekuwa na uzito. Kwa hiyo walikuwa wanalindwa kiasi kwamba hakutokei nafasi ya watu kupata kutia lao la kumtia dosari. Hawajakosea, na unakuta katika shutuma wanazopewa na watu wao, mtu anaitwa mchawi, anaitwa kuhani, anaitwa mwendawazimu, majina mabaya, lakini hakuna kinachoweza kuthibitisha hizo sifa mbaya wanazopewa, kwa sababu Allah alikuwa kwanza huchagua hakuweka utume, alafu anaowachagua anawalinda. Fama haka Allahu fi kitabihi. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kuzingatia hichi alichokisimulia Allah mwenyewe kwenye kitabu chake, yamurru ala ma aradahu Allah, ndicho kinachopita kwenye mpito ambao Allah mwenyewe kataka. Tena msisikilize sherehe nyingine zikaingia hapa zikachafua maana. Kinachoeleweka hapa ni kwamba Daudi wakati wa usiku alikuwa kwenye mihrab anafanya ibada zake, katokewa ghafla na watu walioingia kwa njia isiyo ya kawaida, na akafadhaika kwa kuwaona, wakamtoa hofu, wakampa kesi yao, akatoa maamuzi. Hicho ndo kilichozungumzwa. Na hapa tunasema huu ni mtihani kwake, kama ambavyo aya zinathibitisha, wa dhanna Daudu annama fatannahu. Daudi baada ya zoezi kukamilika alihakikisha kwamba tumempa mtihani, na akajua kuwa kafeli kwenye alichokifanya. Kujua kwake kuwa kafeli ndiko kulikomsukuma akaswali sana na kuomba msamaha. Wama haka alqisas, wama haka alqasas, na yaliyosimuliwa kwenye visa simulizi za watu, mimma fihi ghadhun min mansibi nubuwa, katika mambo ambayo yana ukakasi kwenye hadhi za utume. Tarahnahu, Tunatakiwa tuyatupe tu. Kuna mambo ya aibu aibu, matusi matusi, wanawasingizia mitume, lakini hayo yalikuwa yanajiri wakati huo wa mwanzo, maana Makureishi ni maadui wa Mtume Muhammad, na wao wanapotaka kutafuta vipi watamshinda walikuwa wepesi kwenda kwa watu wa kitabu. Kumeshuka aya imewachanganya wao, Makureishi wanaenda kuiulizia kwa watu wa kitabu, Mayahudi. Wayahudi wakawa wanawapa tu vitu wanavyotaka. Hiyo ilikuwa hivi, 1 2 3, kiasi wawachanganye watu akili. Kwa hiyo zipo hadithi zinaitwa ahadithul israiliyat, ni hadithi walizouliza Makureishi kwa Mayahudi, walichojibiwa waandishi wakaandika, zikakutikana kwenye vitabu mbalimbali vya tarikhi na sira, lakini vinakuwa sio sahihi. Thumma qala ta'ala, alafu Allah akasema faghafarna lahu dhalik. Baada ya kuomba sana msamaha, wanasema wanawachuoni wengine, siku 40 mfululizo Daudi anakesha usiku kuomba msamaha. Kama alikuwa ana tabia ya kutumia nusu ya usiku, baada ya tukio hili usiku mzima yeye yupo analia na Allah kumuomba msamaha. Allah anasema faghafarna lahu dhalik, tukamsamehe kosa hilo. Fasamihnahu, tukamsamehe. Wa ghafarna an dhalika, tukaachana na hilo kosa lilolifanya. Adhannu sayyi, ilikuwa ni dhana mbaya, kuelewa mbaya. Kitendo alichokifanya katika kuamua ilikuwa katengeneza suu tafahum, dhana mbaya, na kwa sababu ya wadhifa wake watu wanamfuata yeye, itachukuliwa ile ni kama sunna. Hata mtume wetu si alifanya maamuzi akagombwa, akaambiwa ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo nayo ni jambo dogo la kawaida kusema basi mimi kitu fulani sitotumia tena kuanzia sasa. Ni jambo unaliona la kawaida, ni khiari ya mtu. Kwa nafasi yake lile lingekuwa kubwa, haswa watu walivyokuwa wanamuiga kwa dogo na kubwa, ingechukuliwa hii ni sunna, mtume kafanya hivi. Jambo la kuhalalisha na kuharamisha linatoka kwa Allah, hajapewa mtu yoyote, hata mtume si kazi yake hiyo, yeye kazi yake kusimamia alichopewa. Kwa hiyo na yeye Daud alikosea katika kutoa maamuzi au kuendesha kesi, hakufata utaratibu na akajua alichokosea. Kasikiliza mtu mmoja akatoa maamuzi bila kuzingatia, pengine huyu mtu mmoja aloanza kutangulia kusema ndo mlalamishi mwenyewe huyu, hakuzingatia hicho, katoa maamuzi na watu wakaondoka. Kwa hiyo hili ndilo tunalotakiwa tuondoke nalo. Allah anasema fasamihnahu, tukamsamehe, wa ghafarna an dhalika dhanni sayyi, tukamuondolea au tukamsamehe hiyo dhana mbaya, birrajulaini, waliokuja nayo wale watu wawili. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, ghafarna lahu. Ibn Kathir katafsiri hayo maneno faghafarna lahu dhalik, anasema maana yake Allah anasema ghafarna lahu ma kana minhu mimma yuqalu fihi, tumemsamehe Daudi kwa yale ambayo amesemwa kwayo, aliyokuwa nayo ambayo watu wamemzungumzia. Hasanatil abrari sayiatul muqarrabin, watu wanasema hasanatul abrari, yale mambo mema yanayofanywa na watu wa kawaida, waumini wema, yale mema yao yanakuwa sayiatul muqarrabin, kwa watu wenye dhamana walio karibu na Allah kwa dhamana zao yanakuwa ni makosa. Ni kama huo mfano tuloutoa, mmoja huu na mmoja wa mtume wetu kusema basi wake zangu, kama nimekuja ninanuka maghafira, kile kinywaji ninachokunywa kwa mke mwenzenu sitokitumia tena. Sasa watu watachukua kile kinywaji haramu, wengine watasema makruhu, wengine watasema wakati ni kinywaji halali kimechanganywa kwa asali, basi tu kwa kutaka ridhaa ya huyu, basi mimi nitafanya hivi. Unapangua sharia nzima kwa sababu ya utashi mdogo tu.
Sasa kwa mtu wa kawaida kama mimi naweza kusema mi kuanzia sasa hivi sitaki kula chakula fulani, naona kinanisumbua, haidhurishi kitu. Lakini kwa mtu kama yeye kusema ninajipigia marufuku kitu fulani, watu wanachukua ni sunna, wakati itakuwa ni tofauti na alivyojenga. Wa inna lahu indana la zulfa, yani wa inna lahu, na hakika anayo Daudi, la qurbatun wa karama, ana nafasi ya karibu, nafasi tukufu, ana na karama aliyopewa, hadhi ya juu, baada almaghfira, baada ya kusamehewa, wa husna maab, pia ana marejeo mema kwa Mola wake atakaporudi, wa husna marja fil akhirah, ana marejeo mazuri atakaporudi kwa Mola wake akhira. Kwa leo tutasoma mpaka hapa kwa sababu nina masuala mawili yatachukua pia muda kuyajibu. Narudia tena kwanza hapo tuliposoma leo, bismillahir rahmanir rahim. Wa hal ataka nabaul khasmi, je, imekufikia habari ya ugomvi? Idh tasawwaru almihrab, wagomvi hawa walipopindukia ukuta. Idh dakhalu ala Dauda, wagomvi hawa waliingia kwa Daudi. Fafazia minhum, akafadhaishwa nao. Qalu la takhaf, wakamwambia usiogope. Khasmani, sisi ni timu mbili za wagomvi, tuna utesi. Bagha ba'duna ala ba'din, kuna ishara ya kudhulumiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Fahkum bainana bilhaqi wala tushtit, tulichokujia hapa tuhukumu kwa haki, wala usipendelee wala usidhulumu. Ukishatoa maamuzi yako kutuhukumu, wahdina ila sawai sirat, na utuelekeze kwenye njia ya sawa, njia ya uadilifu. Tukiondoka hapa mambo haya yawe yameisha, tusende kuendelea kuvutana tena huko nje. Halafu ndo wakatoa kesi yao, inna hadha akhi, huyu ndugu yangu, lahu 99 najatan, ana kondoo 99 majike. Walia najatun wahida, mimi nina kondoo wangu mmoja tu jike. Faqala akfilniha, ananiambia huyu kondoo wako nipe mie nimchanganye kwenye kundi, nitamfuga pamoja na hawa, tufanye ushirika, watakuwa wetu sote. Yani mmeingia kwenye soko la hisa, wewe unanunua hisa 1% moja, mwenzako ana hisa 99%, wewe hapo una ushirika gani hapo? Kwa mfano. Kwa hiyo ana kondoo 99, mimi nina mmoja, lakini mwenye wengi ananiomba wangu mmoja nimpe yeye achanganye, tuwe washirika. Nakataa, ananizidi kwa hoja, azani fil khitab, ana maneno huyu jamaa, humshindi. Alafu pia na ana misimamo ya kutumia nguvu, sio maneno tu peke yake. Daudi baada ya kusikiliza shauri lililoelezwa na mtu mmoja, na yeye akasema qala laqad zalamaka, akasema kwa hakika anakudhulumu, bisuali naajatika ila niaji, kwa kumtaka kondoo wako mmoja achanganye kwenye kondoo wake wengi. Wa inna kathiran min alkhulatai, na hakika ya washirika wengi wenye kuchanganya vyao, la yabghi ba'dhum ala ba'din, huwa wanadhulumiana mwishowe. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa makosa kama haya hayapatikani kwa wale waumini wa dhati wenye kutenda mema. Wa qalilum mahum, lakini pia hao waumini wenye kutenda mema mara nyingi wanakuwa wachache mijini mwetu humu, watu wema wachache. Na Allah husema wa qalilum min ibadi ash-shakur, qalilan ma tashkurun, qalilan ma tadhakkarun, walionyooka wanakuwa wachache sana.
Wengine ni mtihani tu mtupu, misigano misigano kila pahala. Wanadai waumini lakini hawako perfect. Wadhanna Daudu annama qad fatanna, wadhanna Daudu annama fatannahu, Daudi akahakikisha kumbe ule ulikuwa ni mtihani tumemtahini. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an wa anab, akaporomoka kusali akajielekeza kwa Mola wake. Faghafarna lahu dhalik, tukamsamehe kosa hilo. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab, na Daudi ana nafasi kwetu na marejeo mazuri. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.